Ukipata mshtuko tumia moyomoyo. Tatizo la magonjwa ya kushtuka-shtuka linawakumba sana watu wa rika zote, wakiwemo watoto wadogo. Ikiwa mtu anaweza kumuuliza jambo lolote wakati huo, hawezi kujibu na badala yake anabaki akiwa ameshikwa na bumbuadhi. Maradhi haya si mageni katika jamii zetu, yalikuwa yanawapata watu tangu enzi za mababu na bibi zetu. Wakati huo tiba za kisasa hazikuwa zikiingia. Mtu mwenye tatizo hilo anaweza kusaidiwa kwa mti wa moyomoyo. Mti huo wenye mzizi mmoja. Mgonjwa anatakiwa kuchimba ama kuchimbiwa mzizi wa moyomoyo, kisha auchanganye na vidaka vya nazi. Kinaweza kuwa kimoja au zaidi. Avichemshe pamoja kisha kunywa maji yake muda wa siku 7. Baada ya siku hizo vidaka unavifukia ardhini. Mzizi wa moyomoyo unauweka sehemu ambayo unaweza kutumia tena wakati mwingine ukikumbwa na tatizo hilo. Kwa wale ambao hali hiyo ilisababishwa na tatizo la kiakili, wanaondokana nalo kabisa. Majani ya moyomoyo ukiyatwanga vizuri, tengeneza juisi na iweke katika kikombe ama kifuu cha nazi kisafi, kisha tia mkaa pande tatu. Ukishamaliza hivyo kunywa. Pia majani hayo yakaushe, kisha kuchoma na kupatikana jivu ambalo mtu mwenye tatizo la kipanda uso ama wakati mwingine damu kutoka puani achanje ama kuchanjiwa pembeni ya kichwa upande wa kulia na kushoto, na kisha apakwe jivu hilo, linamaliza tatizo hilo kabisa. Ila kama una tatizo lolote la kiafya, fika katika kituo chetu cha kutolea huduma kilichopo Ukonga Mongo la Ndege. Tunamjali kila mgonjwa ambaye anakuja, na pia tunatibu kutumia tiba lishe na virutubisho. Nyote mnakaribishwa.